Ndio hapo tuangalie moyo hapo. Hapo ni moyo pia unakuja ikhlas, usafi wa moyo wako. Mkisimama katika mambo au kusimamia uhaki na usawa, tayeb, kuwa lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kama nini, ikhlasan lillah, kumsafia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kila ulifanyalo lolote wewe mweke Mwenyezi Mungu na umsafie yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ikhlasan lahu. Na ikhlas ni sampuli tatu, ikhlas ni sampuli mbili, ikhlas ni sampuli mbili. Kuna ikhlasu mahadhin na ikhlasi shabahin. Kuna ikhlasi mahadhin, ikhlasi safi kabisa. Umetugawanyia wenyewe wanazuoni wa tariqa, unafahamu? Kuna ikhlasi mahadhin, kuna ikhlasi safi haina mushkili, haina, na kuna ikhlasi shabahin, ina shubahi kidogo, mfahamu? Ni ikhlasi lakini ina shubahi shubahi, sio safi safi sana, mfahamu? Haya, wakatueleza ikhlasi mahadhi ni nini? Ni ile ikhlasi kwa ajili ya Allah peke yake, peke yake, liwalo liliwalo, lakini ni Allah peke yake. Shabahi ni nini? Unaswali unge peponi, unapuka zina ili usinge motoni. Subhanallah, ni ikhlasi hiyo lillahi, na ndio Mwenyezi Mungu, ndio ikhlas. Sijui umenielewa vizuri, lakini ikhlas mimi nafanya kwa ajili ya Allah. Ndio Nabii Allah Musa alipomuuliza Mwenyezi Mungu katika Israiliyati zile, umefahamu? Kweli kuna mtu mkubwa zaidi kuliko mimi. Siku hiyo alipokwenda munajati katika Israiliyati, alipokwenda munajati akamwambia nenda kwa fulani umsalimie fulani, na baada ya kumsalimia mwambie yule matendo yake hayo mema ajue yeye motoni. Unaona, atakuoneshwa watu hapo, dhola rijali hao, yule matendo yake yote mema yafanyayo, mema yafanyayo, lakini ajue yeye na wa motoni. Alipopeleka salamu ule bwana akamwambia alhamdulillah, nashukuru, lakini hakuambia nisifanye tena. Kunaeleza kama basi mimi naendelea, mimi ni abduhu, mja wake, mtumwa wake, ameniita hapa nimtumikie. Hiyo pepo na moto atajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi kaniumba ni mja wake na kanileta hapa na kanambia nimtumikie. Sasa mimi namtumikia. Hayo pepo na moto anajua yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akarudi ule katoa salamu, bwana amenijibu kadhaa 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 kadhaa. Akamwambia nenda kamwambie sasa amali zake zote, na hata kama hakufanya amali, hata kama hatakufanya amali, ajue yeye mafahamu wa peponi. Akarudi ule tena sana Nabii Allah Musa katoa salamu kama zile, ule ibule akarudi jibu lile lile, akamwambia la, mafahamu hayo atajua mwenyewe, lakini alikwambia sifanye tena. Akamwambia una khiari, akamwambia basi mimi naendelea. Kama alikokataza mwambie sifanye tena, basi sema hayo mambo ya pepo, mambo ya moto anajua yeye Allah. Ikhlasu mahadhin, sijui umenielewa vizuri, ile safi tuipate hiyo. Na ndio maana wale maubadi wako sampuli tatu, watueleza wenyewe ahlu tariqa, mafahamu. Kuna ubadul ahrar, kuna na ubadu tujar, kuna na ubadul abidi, mfahamu. Au tukirudi kuna ibadatul ahrar, msali Mtume, na ibadatul abidi na ibadatul tujar. Ibada ya wale ahrar, ibada ya waungwana, ibada ya waungwana ndio huyu, ndio ibada ya ungwana, ahrar, ibada ya waungwana, lillah, kwa ajili ya Allah. Janna ni yake mwenyewe, naru ni yake mwenyewe. Wa ana abiduhu, mimi ni mja wake, nafanya kwa ajili yake tu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, mafahamu? Ni mja, sina pepo na nini, ni mja mimi, mtuma si mtuma mtakapo wewe nenda huko karudi huko tena, mimi mtuma mimi ambao kwamba la jazaa wala sitaki chochote, mimi ni mtumwa wake. Huko pepo na moto atajua mwenyewe. Ndio ule bwana mmoja alikuwa akisoma idha waqatil waqia, akaambiwa hii ni idha waqatil waqia, kwamba imepokea riwaya kwamba mwenye kusoma idha waqatil waqia hatakosa pesa. Akasema sisomi tena basi, sasa itakuwa sasa sijui mmenielewa.
Idha waqatil waqia, akisoma idha waqatil waqia alfajiri kabla ya kutoka jua, basi huvuta riziki mapama. Basi ule akasema kutoka leo mimi sisomi tena, itakuwa maana yake nasoma nipate riziki, simsome tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Kuna ibadatu tujar, wafanya biashara, ibada ya wafanya biashara, ibada ya kufanya biashara, ikhlasi yao ya biashara, ikhlasi. Anaswali Mwenyezi Mungu amtie peponi huko, swali Mtume. Anaswali, anafunga, Mwenyezi Mungu ampe pepo. Hii ni ibada tujar, mafahamu. Sasa kuna ibadatul abidi, mafahamu, watumwa, mafahamu, kumwogopa bwanake, kumwogopa nani? Bwanake, sio kamwadhibu. Ni wale ambao kwamba wafanya ibada kuwapoka moto, wao wanaepuka moto, Mwenyezi Mungu asiatie motoni. Anafanya ibada kwa ajili ya Mungu, lakini asimtie motoni. Afanya ibada lakini kwa Mwenyezi Mungu ampe pepo. Ndio mimi na wewe hapo, mswali Mtume, mafahamu. Lakini kuna ile ibadatul ahrar, waungwana, tutawafikia hao? Hatuwafikii.